Leo katika Lima TV tunaye mchambuzi Bwana Gerard Joseph ambaye ataweza kutuambia au kutusaidia kitu ambacho kinaisumbua bado jamii ya soka. Tumekuwa tunaishi kwenye jamii ya soka lakini watu wengi hawajui soka lilianzia wapi. Kaka Gerard, habari yako?
Salama vipi?
Safi sana. Bwana, kwa ufupi labda tuelezee nini asili ya soka. Asili soka ilitokea ilianzia wapi na ilianzaanzaje?
Soka mpira wa miguu sio?
Ndio.
Bana, kuna namna yake ambayo stori hii imekaa, kwa sababu mpira wa miguu kwanza kuucheza inahitaji pia kuwepo na vitendea kazi. Tunazungumzia viwanja na mipira, si ndio? Lakini katika kipindi hicho tumeshakuja kwenye history sasa, si ndio?
Ndio.
Kwenye history kipindi hicho teknolojia hizi hazikuwepo. Kwa mipira unayoifahamu official hii Tango Master na nini haikuwepo. Kwa wakati huo sasa walikuwa wanatumia vitu kama maembe,
Maembe tunajua sisi.
maembe unayoyafahamu wewe haya. Watu walikuwa wanatumia hayo kucheza mpira, na ukifuatilia kuna kiongozi mmoja wa Nigeria kuhusiana na mambo ya siasa alikuwa anaitwa Nnamdi Azikiwe, kama umewahi kusoma historia.
Kumsikia huyo.
Yeye amewahi kukiri kabisa kwamba wakati anaandaa vijana kwenda kupigana vita, si unanielewa? Walikuwa wakiwaandaa vijana hawawapi mafunzo ya moja kwa moja kwenye vita, kuna muda wa kurelax ule. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia nini? Wanatumia yale maembe wanachukua, wanafanya kama kucheza mpira. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia eneo ambalo liko tambalale, alafu wanaenda sehemu hiyo.
Na hiyo mpira walikuwa wanatumia hiyo kama mpira kama sehemu ya kuhamasisha vijana waje ili wapate kwa ajili ya kwenda kupigana vita, au ilikuwa inatumika kwa sababu gani?
Nadhani hii ilikuwa imelenga zaidi kwenye kurefresh, kutuliza baada ya kuwafundisha mafundisho ya vita. Nadhani sasa wanakuja kwenye kutuliza, kuweka sawa, waende kuwa pamoja ya.
Ili kuwaweka waendelee kwa pamoja, wasiweze kuzurazura sasa.
Kwa hiyo ndio walikuwa wanatumia vitu kama hivyo, maembe na nadhani na kuna matunda na miti mingine ambayo ilikuwa na ashiria ya duara, cycle yoyote ile ambayo walikuwa wakiona wanapita nayo hata kama ni chungwa.
Sawa sawa. Sasa huo kwa hata chungwa walikuwa wanapiga mpira.
Ya,
Sawa sawa. Sasa bwana, tuko na changamoto nyingine pia ambayo watu tunasikia sikia mtaani kwamba mpira wa soka na rugby imekuwa ikichezwa sana kwenye mataifa ya Ulaya, lakini pia hata hapa kwetu kwa hawa majirani zetu wa Kenya wanakuwa wanacheza cheza sana.
ndio.
Wanasema inahusiana mpira wa soka lakini mpira wa rugby vinahusiana. Vinahusiana vipi kwanza? Labda tusaidie pia kama unaweza kuwa unajua hilo ili watu wetu wa Lima TV waweze kujua kiundani zaidi kuhusu rugby na mpira wa miguu kwa maana ya soka.
Ya, kweli. Mwanzo kabisa naweza kusema kwamba michezo hii kama inahusiana kwa sababu ukija kuangalia asilimia kubwa ya rugby inatumia mkono, si ndio?
Yeah.
Lakini football inakuwa inatumia nini? Miguu, si ndio? Sasa wale wapenzi wa football wakati wanataka kuanzisha sasa mpira wa miguu wao watoke kwenye rugby, si ndio? Wao wakataka kuwe na kanuni ambayo inazuia mpira kuwa unashikwa muda wote, si ndio? Sasa kutokana na hilo sasa nadhani vyama au vyama vya michezo pale nchini England takriban 11 vilituma wawakilishi kwenye mkutano wa Freemason, wajenzi huru, kwenda ku Freemason ya wajenzi huru kwenda kuangalia kanuni na sheria ambazo wataziweka ili kusudi michezo hii ifanye nini, iende sawa, si ndio?
Freemason tena. Eh?
Kwa hiyo unakuja unaangalia kabisa kwenye mkutano ule ambao ulifanyika London Oktoba 1963 ya uliokutanisha wawakilishi wa vilabu hivi ambavyo vilikuwa takriban 11 rugby na walikuwa wana base kwenye football, si ndio?
Ndio. 63.
Kwa hiyo sasa hapa wakaenda kuunda sheria kwamba asilimia kubwa ya rugby wao watatumia nini? Mikono na nguvu nyingi. Ndio maana ukuja unaona kabisa kuna sometimes rugby wakiwa wanacheza mpira wao watakimbia nao, lakini kuna sometimes utaona wanachukua wanafanya nini? Wanapiga, si ndio?
Ndio maana kumbe tunataniana muda mwingine ukiona mchezaji wa mpira miguu akiwa mnene sana kajaa, mwambie bwana wewe umevamia bwana, nenda kwenye rugby.
Sana kacheze rugby. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa inahusiana, ila baadaye walikuja wakatengana sasa, ila mchezo ulioanza kabisa ni rugby.
Ndio hiyo maana kwa maembe. Embe pia limekaa kama mpira wa rugby.
Ah.
Msikilizaji wa Lima TV na mfuatiliaji wa Lima TV, tutakuja, naona kama story ni ndefu sana na tuna muda mfupi sana kwa leo, tuna mambo mengi, lakini tutakuja tuzungumzie kiundani zaidi. Mbona kama rugby, na tutakuletea hata picha ya rugby na picha ya embe jinsi ilivyokaa, vinavyoendana. Lakini pia tutakuja amegusia kitu mchambuzi mkuu hapa bwana. Amezungumzia kitu cha Freemason. Umesikia Freemason hapa?
Yeah.
Freemason watu wakisikia wanashtuka. Tutakuja tukizungumzie pia kwa wakati mwingine. Asanteni sana, endelea kusubscribe kwenye Lima TV. Tunawapenda sana.
Tunakuhabarisha kipya. Asanteni sana.